Kwa jina naitwa Rashidi Kasim Chipwanya, ni mwenyekiti wa jumuiya ya Chingoli iliyoko mkoa wa Ruvuma, wilaya Tunduru Kusini, tarafa ya Nalasi, kata ya Marumba. Umuhimu wa jumuiya hii, kwanza jumuiya yenyewe imezaliwa mwaka 2009. Ilikuwa na waanzilishi wanne: Mwarumba, Molandi, Mishaje na Mbatamila. Jumuiya hii ya Chingoli ni jumuiya muhimu sana kwa sababu imebeba uzito wa mapito ya nyama ambayo inaitwa korido. Hii korido inaunganisha na mbuga ya Selous Niassa iliyoko Msumbiji. Kwa maana upande wa kaskazini mwa Tanzania hawezi kupatikana mnyama kama eneo hili la jumuiya Chingoli litakuwa limezibwa. Kwa hiyo ni eneo muhimu kwa sababu ni mapito ya wanyama kutoka nje kusini mwa Tanzania na pia kuelekea kaskazini mwa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba kwamba kwa msaada mkubwa serikali itutolee, ituone kwa jicho leupe kuweza kutunza hii barabara ya wanyama ili waweze kuwa na uhalali wa kupita bila wasiwasi wowote ule, ili maongezeko ya wanyama kutoka nchi zingine, kwa sababu kwetu huku kumetulia, mnyama anaishi mahali ambapo pametulia. Tuna imani kwamba kulingana na utulivu wa mbuga zetu wanyama watakuwa wanazidi kumiminika. Kipindi hicho ndio ambacho serikali itakuwa inapata mavuno kutoka kwa wanyama hao. Urefu wa korido hii naona sisi tumeipokea kwenye hii mbuga ya Nyerere National Park, alafu tunakuja kuipeleka mpaka kwenye mto Ruvuma ambayo inaunganisha na Selous Niassa ambayo ni nchi ya Msumbiji. Kwa hivyo hiyo inaendelea upande wa Msumbiji, kwa upande wa kusini mwa Msumbiji moja kwa moja kuelekea sehemu za maeneo kama ya Zimbabwe, Angola.
Ushoroba wa Selous Niassa ni ushoroba unaounganisha hifadhi mbili, hifadhi ya Selous kwa sasa Nyerere National Park upande wa Tanzania na hifadhi ya Niassa ambayo iko upande wa Msumbiji. Ni eneo ambalo lina makundi makubwa ya tembo na ni eneo ambalo linasemekana lililobakia ambalo lina makundi makubwa ya tembo kwa upande wa Afrika na duniani. Kiwango kikubwa cha mbwa mwitu ambayo wapo katika hatari ya kutoweka. Kwa hiyo ushoroba huu ni muhimu sana kwa uhifadhi wa viumbe hivi adimu, viumbe ambavyo vinahitaji kuendeleza uhifadhi wa maliasili tulizonazo. Ushoroba wa Selous Niassa katika mkoa wa Ruvuma umepita katika wilaya mbili za Namtumbo na Tunduru, na katika ushoroba huo kuna hifadhi za jamii tano ambazo zinahusika zaidi katika kuhifadhi shoroba hizi na maliasili zilizoko ndani ya shoroba hizi. Hifadhi hizo ni hifadhi ya jamii ya Mbalang'andu, hifadhi ya jamii ya Chingoli, hifadhi ya jamii ya Kimbanda, hifadhi ya jamii ya Kisungule pamoja na hifadhi ya jamii ya Nalika. Hifadhi mbili za jamii za Nalika na Mbalang'andu tayari zina wawekezaji na uwindaji wa kitalii unaendelea katika maeneo hayo.